Mwaka wa fedha 2021/22 hadi 24/25, Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa ilipokea shilingi bilioni 2.07 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya sita ikiwemo kituo cha afya cha Magubike. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 866 ni fedha za mapato ya ndani. Vituo vya afya vitano kati ya sita vimeanza kutoa huduma kikiwemo kituo cha afya cha Magubike. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2021/22 kituo cha afya Magubike kilipokea shilingi milioni 309 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wazazi, jengo la upasuaji na maabara. Majengo haya yamekamilika na yanatoa huduma zikiwemo huduma za dharura za upasuaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu iliyosalia ikiwemo jengo la huduma za wagonjwa wa nje, jengo la mionzi, jengo la kufulia, jengo la kliniki ya mama na mtoto, jengo la kulaza wagonjwa na jengo la utawala katika kituo cha afya cha Magubike. Asante.
Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali kwa majibu mazuri na inaipongeza serikali kwa kuendeleza ujenzi wa vituo vya afya, hasa kutenga fedha kwa kituo cha afya cha Magubike, kwa sababu walikuwa na tabu sana, hasa kwenye wodi ya kuwalaza wagonjwa hasa wanaume. Swali langu la kwanza, je, ni lini uzio wa kituo cha afya Kidodi utajengwa? Kwa sababu kituo hiki cha afya Kidodi kimepakana sana na wananchi na kiko kwenye halmashauri ya Kilosa. Swali langu la pili, kituo cha afya Mafisa kwenye manispaa ya Morogoro kimepewa vifaa vyote vya upasuaji ila hakuna chumba wala jengo la upasuaji. Je, ni lini jengo hili litajengwa hasa kuwanusuru wagonjwa hasa kina mama ambao wanashindwa kujifungua kwa njia ya salama waweze kupata huduma hii ya upasuaji? Asante sana Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ilishapeleka fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivi vya afya, lakini tunafahamu kwamba pamoja na uhitaji wa majengo ya vituo vya afya bado kuna uhitaji wa uzio kwa ajili ya usalama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Tuliona ni vema tukaanza kwanza na majengo ya huduma yakamilike na baadaye tuje hatua ya kuweka uzio. Kwa naomba nitumie nafasi hii kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa katika kituo cha afya cha Idodi waone uwezekano wa kuanza kutenga fedha za mapato ya ndani kwa awamu kwa ajili ya ujenzi wa fensi wakati serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya kituo hicho ambayo imesalia. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kituo cha afya cha Masawe kilichopo hapo Morogoro, manispaa Morogoro, naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba vituo vyote vya afya ambavyo vina miundombinu pungufu hususan majengo ya upasuaji na wodi za wanawake wajawazito tayari zimeingizwa kwenye mpango wa Benki ya Dunia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wodi hizo zinajengwa na huduma za upasuaji zinaanza. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi hilo na tutakwenda kujenga jengo la upasuaji katika kituo hicho cha afya. Asante.
Mheshimiwa Contasta Sichwale, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Je, ni lini kituo cha afya cha Ndalambo kitaongezewa uwezo wake ikiwa ni pamoja na kujenga mochwari na majengo mengineyo ili kiwe na hadhi ya kuhudumia kata tano ambayo inafanya kwa sasa, kata ya Nzoka, kata ya Miunga, kata ya Ikana, Ndalambo yenyewe pamoja na Nkangamo?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha afya cha Kalambo katika jimbo la Momba kinahudumia kata zaidi ya 5 na kina idadi kubwa ya wananchi. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge tumeshakiweka kwenye vituo vya mpango kakati vya kipaumbele kwa ajili ya kujenga majengo yaliyopungua ikiwemo jengo la mochwari na majengo mengine. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Momba kwamba serikali imeshapokea ombi hilo na hoja hiyo na tunaendelea kuifanyia kazi. Asante.
Mheshimiwa Mathayo David Manyinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Katika lile jimbo langu la Musoma mjini, licha ya vituo vya afya kuwa vichache katika kata mbalimbali, lakini kituo cha afya cha Bweri kimechakaa na nimeendelea kukiombea fedha kwa zaidi sasa ya miaka 4.
Na kila leo Mheshimiwa Waziri ukiwa unaniahidi, ni lini sasa tutapata fedha kwa ajili ya kukarabati kile kituo walau kifanana na kituo cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha afya cha Bweri katika jimbo la Musoma mjini ni kikongwe na ni chakavu, na ni kweli kwamba Mheshimiwa mbunge mara kwa mara ameleta hoja hiyo serikalini, na sisi tulimhakikishia tu kwamba tuko na awamu ya kwanza ya ukarabati wa hospitali za halmashauri kongwe na chakavu 91, na tayari hospitali 48 zimeshakarabatiwa. Tunakwenda awamu ya mwisho hospitali zilizobaki, na baada ya hapo tutakwenda kwenye ngazi ya vituo vya afya. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ahadi ya serikali bado iko pale pale, na tutahakikisha tunatoa kipaumbele kwa ajili ya ukarabati wa kituo.
Mheshimiwa Hassan Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tarafa ya Nampungu katika kata ya Nampungu ilipokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa awali cha kituo cha afya. Je, ni lini sasa serikali itapeleka milioni 250 ili kuweza kukamilisha kituo cha afya kile? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo vyote vya afya kikiwemo kituo cha afya cha Nambungu ambacho kiko katika wilaya ya Tunduru ni vituo ambavyo vimeingizwa kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha 2024/25 kwa ajili ya ukamilishaji. Vile vituo vyote ambavyo vilipokea milioni 250 vimetengewa tena fedha kwa ajili ya ukamilishaji. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika mwaka huu wa fedha kwenye bajeti yetu tumeweka fedha kwa ajili ya ukarabati na ukamilishaji wa kituo hicho cha afya. Asante.
Mheshimiwa Cecil David Mwambe, swali la nyongeza.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais mwaka jana alifika jimbo la Ndanda na tulisimama kwenye kata ya Nanganga. Wananchi wa Nanganga walitoa hoja yao na Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba watahakikisha hivi karibuni wanajenga pale kituo cha afya, na baadaye katibu mkuu wa chama Dr. Nchimbi naye alipita hapo na kutoa ahadi kama hiyo. Ninataka kufahamu ahadi hizi za viongozi wakubwa zitatekelezwa lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi za viongozi wa kitaifa ni kipaumbele nambari 1, na nimhakikishie tu ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kujenga kituo cha afya katika kata Nanganga imeanza kufanyiwa kazi na ni swala tu la muda, Mheshimiwa mbunge, tutapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya. Asante.
Asante. Mheshimiwa Lucy Mayenga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kituo cha afya cha Songwa wilayani Kishapu kinakabiliwa na tatizo kubwa sana la walkway. Wagonjwa kutoka kwenye wodi kwenda kwenye wagonjwa kutoka kwa theater kwenda kwenye ward wanapita katika mazingira magumu sana. Je, ni lini serikali italifanyia kazi swala hili ambalo linawapa shida sana madaktari, wauguzi na manesi katika kituo hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha afya cha Songwa katika wilaya ya Kishapu kina upungufu wa miundombinu katika kituo hicho na hususan walkway, na Mheshimiwa mbunge amefuatilia mara kadhaa na nilimwelekeza mkurugenzi wa halmashauri kwamba watenge fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga walkway hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge nitafuatilia baada ya kipindi hiki kuona utekelezaji ukoje, kwa sababu tulikubaliana ifikapo Disemba 30 wao wamekamilisha ujenzi wa walkway katika kituo hicho cha afya kupitia mapato ya ndani. Asante.
Asante. Swali linalofuata. Mheshimiwa Daktari Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Rita Kabati anauliza, je, lini makaravati na madaraja madogo yatajengwa katika barabara ya Itimbo Kitelewasi?
Mwenyekiti, serikali imekuwa ikijenga madaraja pamoja na makalvati katika barabara ya Itimbo Kitelewasi kuanzia mwaka wa fedha 2020/21 hadi mwaka 2023/24, ambapo katika mwaka wa fedha 2020/21 ilijenga madaraja mawili na makalvati mawili kwa thamani ya shilingi milioni 94. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali ilitumia shilingi milioni 469.9 kujenga makalvati 10, daraja moja, mitaro ya mawe mita 200, kuchonga barabara kilomita 21.5 na kuweka changarawe kilomita 14. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha 23/24 serikali ilitumia shilingi milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa makalvati manne. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali itaendelea kuihudumia barabara ya Itimbo Kitelewasi kwa kujenga makalvati na madaraja madogo katika bajeti zijazo na kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante.
Mheshimiwa Dr. Rita.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, kuna barabara hii ya Boma la Ng'ombe inayopita Ngingula inakwenda Masisiwe, Idegenda mpaka Isanga. Ni barabara ya kiuchumi, lakini wakati wa mvua haipitiki kabisa. Kuna maeneo tu korofi ambayo kama serikali ingesaidia ikajenga yale maeneo korofi, basi barabara ingeweza kusaidia, kwa sababu kuna wagonjwa wajawazito wanashindwa kwenda kwenye vituo vya afya. Swali langu la pili, kuna hii barabara inatoka Kihesa Mgagao kwenda Mwatasi mpaka Masisiwe. Hii barabara pia ina maeneo korofi. Sasa hivi mabasi hayapitiki. Sasa ningeomba serikali iangalie, kwa sababu uchumi umesimama kabisa, ili iweze kupitika muda wote wa mwaka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba barabara zetu na hususan barabara zote muhimu zinapitika, na wakati serikali ikiendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya mara kwa mara. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwanza kuhusiana na barabara Boma la Ng'ombe, Masisiwe na Idegenda, eneo korofi la Masisiwe Idegenda, nitumie nafasi hii kumwelekeza meneja wa TARURA wilaya ya Kilolo pamoja na meneja wa TARURA mkoa wa Iringa wapitie barabara hizi za Boma Ng'ombe, Masisiwe, Idegenda pamoja na Kihesa, Mgagao, Mwatasi na Masisiwe, maeneo korofi ambayo yanasababisha barabara zisipitike kabisa, walete maombi ya dharura serikalini ili serikali iweze kupeleka fedha kwa ajili ya kuzikarabati barabara hizo ziweze kupitika vizuri. Asante.
Mheshimiwa Selemani Kakoso.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa serikali imefungua barabara nyingi kwenye maeneo ya wilaya Tanganyika ikiwemo barabara ya kutoka Ikola kwenda kata Isengule hadi Kasangantongwe, ni lini serikali itaenda kujenga madaraja ili njia hiyo iweze kukamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ujenzi wa barabara unazingatia miundombinu yote muhimu ambayo itawezesha barabara kupitika. Kwa hiyo hatua ya kwanza serikali imefanya ni kujenga barabara hiyo, lakini hatua ya pili inayofuata ni kujenga madaraja na makalvati katika maeneo hayo ili barabara iweze kupitika vizuri. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika mpango wa ujenzi wa barabara hiyo makalvati na madaraja katika maeneo hayo korofi yamewekwa na tutakwenda kuyajenga mapema iwezekanavyo ili barabara iweze kupitika vizuri. Asante.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa barabara zetu nyingi zinaharibika kwa kukosa mitaro na madaraja ya uhakika na tumesubiri fedha kwa muda mrefu sasa, ni lini serikali iko tayari kutupa fedha kwa haraka katika kipindi hiki ili mikataba ya kandarasi inayoendelea iweze kufanya kazi na kuondoa changamoto hii tulionayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ishaweka mpango lakini na utaratibu wa ujenzi wa barabara. Moja ya maelekezo ya serikali ni kila barabara inayojengwa lazima iwe na mifereji au mitaro kwa ajili ya kutoa maji barabarani na kuwezesha barabara hizo kudumu kwa muda mrefu zaidi. Lakini maeneo ambayo yanahitaji makalvati na madaraja ni lazima makalvati hayo yajengwe ili kuwezesha barabara kupitika lakini pia kudumu kwa muda mrefu. Kwa naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuwaelekeza mameneja wa TARURA wa mikoa na wilaya zote kote nchini kuhakikisha kila kandarasi inayotolewa wanazingatia vigezo hivyo muhimu vya kujenga madaraja, makalvati maeneo yanayohitajika, lakini na mifereji ili barabara zetu ziweze kudumu zaidi. Na mhakikishie Mheshimiwa Mabula kwamba hiyo barabara ambayo ameitaja na yenyewe tutaipa kipaumbele katika utekelezaji wake. Asante.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pia nipende kuishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa zilizofanyika katika miundombinu jimbo la Kalenga. Swali, tunalo daraja ambalo linaunganisha kata ya Nzihi na kata ya Kiwele inaitwa Kigala. Tulishaomba hapo tupatiwe fedha. Je, ni lini sasa serikali itatuletea fedha ili tutengeneze hilo daraja na tuunganishe hizo kata mbili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta zote ikiwemo sekta ya barabara vijijini na mijini kupitia TARURA, ambapo bajeti ya serikali imeongezeka kutoka bilioni 275 mpaka bilioni 710. Kwa sote tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kuhakikishia tu Mheshimiwa Kiswaga kwamba serikali itakwenda kuifanyia kazi barabara hiyo ya Nzihi ili iweze kupitika na daraja hilo litajengwa ili barabara iweze kupitika vizuri kwa kama ilivyokuwa designed kwenye michoro yetu. Asante.
Asante Mheshimiwa Felista Njau.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Ni lini barabara inayotokea Mweka kupita Kibosho Girls mpaka Kibosho Hospital itajengwa? Kwa sababu barabara hii mvua ikinyesha haipitiki na hivyo kuhatarisha maisha ya wananchi wanaotoka Kibosho Hospitali kuelekea KCMC jimbo la Moshi Vijijini. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara hii ambayo ameitaja Mheshimiwa mbunge ya Mweka Kibosho Girls kwenda Kibosho Hospitali ni barabara muhimu sana katika jimbo hilo na wilaya hiyo. Na mimi nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, serikali sikivu ya awamu ya sita itakwenda kuiweka kwenye mpango na kutenga fedha kwa awamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara inatengenezwa na inapitika vizuri. Asante.
Asante. Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo, mbunge wa Kishapu, sasa aulize swali lake.
Je, lini serikali itapeleka fedha za dharura wilayani Kishapu ili kufanya matengenezo ya barabara zilizoharibiwa na mvua za El Nino mwaka 2023?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakala wa Barabara Vijijini na Mijini Tanzania wilaya ya Kishapu inao mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 1024.66 ambapo kilomita 2 ni barabara za lami, kilomita 405.64 ni barabara za changarawe na kilomita 617 ni barabara za udongo. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilifanya tathmini ya mtandao mzima wa barabara katika wilaya ya Kishapu na kubaini ukubwa wa uharibifu ambapo jumla shilingi bilioni 2.55 zinahitajika ili kuzifanyia matengenezo barabara hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali ilipeleka shilingi milioni 190 katika mwaka wa fedha 2023/24 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya dharura kwa baadhi ya maeneo na tayari yamefanyiwa kazi ikiwemo barabara ya Mwakanga Mwagiri kilomita 4.5 na makalvati 7. Aidha, serikali inaendelea na usanifu wa ujenzi wa daraja katika barabara ya Muamala A kwenda Muamala B ambalo awali iliathiriwa na mvua za El Nino. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuzifanyia matengenezo barabara zilizoathiriwa na mvua kulingana na hali ya barabara hizo na itaendelea kufanya hivyo kwa awamu. Asante.
Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo, la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusiana na tatizo kubwa la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya tathmini na kuona kwamba kunahitajika zaidi ya bilioni 2.5 kwa ajili ya kurudishia hali ya miundombinu ya barabara katika wilaya ya Kishapu, lakini hadi sasa imetoa shilingi milioni 200 tu. Kata ya Itilima pamoja na kata ya Mwasubi ni kata ambazo sasa hazipitiki kabisa. Je, serikali haioni haja ya kuhakikisha sasa inaleta fedha za kutosha ili kata ya Itilima na Mwasubi zianze kupitika haraka, kwa sababu huduma za msingi zimesimama kabisa katika kata hizo? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukipokea fedha za mfuko wa jimbo katika upande wa barabara, lakini kimsingi fedha hizi zimekuwa zikija kwa kusuasua. Lakini bado kuna changamoto kubwa ambayo imekuwepo hasa katika eneo la namna ya ugawaji wa fedha hizi. Kila wilaya ina mtandao tofauti wa kilomita katika eneo la wilaya yake, lakini fedha hizi zimekuwa zikitolewa equally, kwa maana ya kwamba kila jimbo, lakini ukweli kuna majimbo ambayo yana zaidi ya kilomita 1000 na majimbo mengine yana kilomita chini ya 1000. Sasa kwa nini serikali isifike mahala ikaweka utaratibu wa kugawanya fedha hizi kulingana na ukubwa wa kilomita zilizopo katika kila jimbo au kila wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni mhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunafahamu ili matengenezo ya barabara hizi alizoziainisha yaweze kukaa sawa tunahitaji takriban bilioni 2.55 na serikali imeshaanza kupeleka fedha, na kwa bahati njema siku chache zilizopita Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri na Waziri wa Fedha Walifanya kikao cha pamoja na Wizara ya Fedha, wamekubali kuanza kutoa fedha hizo kupeleka kwenye barabara hizo. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Mbunge, serikali ilikuwa inaendelea na utaratibu wa kumobilize fedha na sasa tutaendelea kupeleka fedha hizo katika maeneo yenye barabara ambazo hazipitiki zikiwemo barabara ambazo Mheshimiwa Mbunge umezitaja. Na ni swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na mgao wa fedha za barabara kwa kila jimbo kuwa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vigezo vya fedha za bajeti za kila mwaka kwa kila halmashauri kuna tofautiana halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine kwa vigezo vya hali ya hewa, kwa maana mvua nyingi, milima, urefu wa mtandao wa barabara na maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kigezo hicho kinatumika na tutaendelea kukitumia kuhakikisha kwamba tunapata fedha kulingana na ukubwa na maeneo ya kijiografia. Asante.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya ya Tarime ni miongoni ya wilaya ambazo wilaya nchini ambazo zinapata mvua za mara kwa mara ambazo zinapelekea uharibifu wa barabara kutokana na utengenezaji na uimara hafifu wa barabara hizi kulingana na mazingira halisia ya maeneo husika. Na serikali haioni kwamba kuna haja ya kutengeneza barabara hizi kwa uimara kulingana na mazingira ya maeneo husika yanayopata mvua za mara kwa mara ili kuweza kurahisisha usafiri na usafirishaji kwa wananchi hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba hali za kijiografia zinatofautiana kutoka sehemu moja na nyingine. Kuna maeneo yenye milima na miteremko mikali, kuna maeneo yenye mvua nyingi, na serikali ilishaweka utaratibu wa ujenzi wa barabara kulingana na hali za kijiografia. Na nimhakikishie tu Mheshimiwa Mbunge kwamba tunaendelea na kufanya majaribio ya design ya barabara ambazo zitadumu kwa muda mrefu zaidi kwenye maeneo ya mvua nyingi, maeneo ya milima. Tumeendelea kujenga barabara mara nyingine za mawe na tutaendelea kuboresha hivyo kuhakikisha kwamba barabara hizo zinapitika vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Matiko kwamba serikali inalifanyia kazi hilo na tayari tumeshaanza kutekeleza kwa utaratibu huo. Asante.
Mheshimiwa Omar Kigua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya Kilindi ni miongoni mwa maeneo machache sana ambayo yaliathirika na mvua za El Nino, na miongoni mwa maeneo ambayo yamepata uharibifu mkubwa ni kijiji cha Tamota kwenye kata ya Kilwa, hali kadhalika kwenye kata ya Pagwi, vijiji vyake vyote. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kutuletea fedha kama ulivyoahidi mbele ya Bunge? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii imeshafanya tathmini ya maeneo yote ya barabara zilizokatika kabisa na kuwasilishwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matengenezo. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge Kigua, mbunge wa jimbo la Kilindi, kwamba eneo hilo la barabara ulilolitaja tayari kupitia TARURA wilaya na mkoa wa Tanga imewasilisha Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kama nilivyosema tuko kwenye utaratibu wa kupeleka fedha kwa ajili ya kufanya matengenezo katika maeneo hayo. Asante.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya Sonu kwenda Sawe imeharibiwa sana na mvua kiasi kwamba barabara ile haipitiki kabisa. Na kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa usumbufu mkubwa mno kwenye magrupu ya WhatsApp huko sipumui kwa sababu ya hii barabara. Je, ni lini sasa serikali itafanya ukarabati wa hii barabara iweze kupitika kipindi chote?
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hiyo ya Songwe Sawe katika jimbo la Hai, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza meneja wa TARURA wa mkoa wa Kilimanjaro na meneja wa TARURA wilaya ya Hai, kama hawajawasilisha maombi maalum na tathmini ya mahitaji ya fedha, wafanye hivyo mara moja ili serikali ipeleke fedha kwa ajili ya kuirekebisha barabara hiyo. Asante.
Asante, tunaelekea swali linalofuata. Swali la Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala, litaulizwa na Mheshimiwa Festo Sanga.
Je, lini barabara za Chasimba, Cheketu, Kisiwani, Afukani kwa Kisauti, Maduka Manane kwa Mnyani, Fela, zahanati na ofisi ya mtaa zitajengwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeanza ujenzi kwenye barabara za kata ya Kilungule ambapo kwa mwaka wa fedha 2022/23 barabara ya Chasimba yenye urefu wa kilomita 1.67 ilijengwa kwa zege urefu wa mita 160 kwa gharama ya shilingi milioni 75.98 na mwaka wa fedha 2024/25 itajengwa kwa kiwango cha zege mita 180 kwa gharama ya shilingi milioni 100. Aidha, katika mwaka wa fedha 2024/25 barabara ya Kisiwani imepangwa kuchongwa urefu wa kilomita 0.9 na kujengwa kwa kiwango cha changarawe Kwenye sehemu korofi kwa gharama ya shilingi milioni 30.38. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara za Cheketu, Afukani, kwa Kisauti, maduka manane, kwa Mnyani, Fela zahanati na ofisi ya mtaa zimewekwa katika mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26 kwa ajili ya matengenezo ya sehemu korofi na kuchongwa na kuwekewa changarawe. Asante.
Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nilikuwa nataka niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, jimbo la Mbagala limekuwa na changamoto ya barabara nyingi ambazo ni mbovu, ikiwepo barabara ya Kipugani mtaa wa Mbagala Kuu. Upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha inatenga fedha za kutosha za dharura kwa ajili ya kufanya marekebisho ya barabara hizi, ikitambulika kwamba Mbagala ni moja kati ya jimbo ambalo lina watu wengi na pili lina barabara nyingi ambazo ni mbovu? Swali langu la pili, wananchi wa Makete wanauliza ni lini wakandarasi wa barabara ya Mang'oto Ibaga, Luvurunge Isaplano, Kinyika Kikondo, wakandarasi hawa wamesaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi lakini hawajafika site. Ni ipi kauli ya serikali ili wananchi wa Makete tuondokane na adha ya barabara hizi, ikikumbuka kwamba Makete ni wilaya ya kazi inayoongozwa kwa uzalishaji wa mazao ambayo nyie mnatumia huku mjini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Mbagala ni kweli ni jimbo lenye wananchi wengi na serikali imeendelea kujenga barabara za mitaa katika jimbo la Mbagala. Moja ya barabara ambayo imejengwa katika jimbo la Mbagala ni pamoja na barabara ya mwendokasi, lakini kuna barabara kupitia mradi wa DMDP, lakini kuna barabara kupitia bajeti za kawaida za mapato ya ndani, lakini kuna barabara ambazo zinajengwa kupitia TARURA. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kupeleka fedha kwa ajili ya kujenga barabara hizo na hususan barabara ambayo umeitaja ili wananchi wa Mbagala waweze kufanya shughuli zao kwa ufanisi mkubwa zaidi kwa kupita kwenye barabara ambazo ziko bora. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na jimbo la Makete, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwanza, serikali ikitoa zabuni ni wajibu wa mkandarasi kuanza kazi mapema iwezekanavyo. Na kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tulishatoa maelekezo kwamba hatuko tayari kuwavumilia makandarasi waliopata zabuni lakini hawajaanza kazi mpaka sasa. Tutaendelea kuchukua hatua ikiwemo hatua ya kuwa blacklist makandarasi ambao wanatuangusha kwenye ujenzi wa barabara, na nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza meneja wa TARURA wa mkoa wa Njombe na wa wilaya ya Makete wahakikishe wanakaa mara moja na makandarasi hao na wawaelekeze kuanza kazi za ujenzi wa barabara kwa kadri ya mkataba, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tutafuatilia kwa karibu. Asante.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Mollel aulize swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Arumeru Magharibi mazingira yake ni magumu sana kutokana na maporomoko makubwa ya milima na mabonde. Barabara za Malalua Nduruma Bwawani, barabara ya Sanawari Oldonosapok, barabara ya Ngulelo Sokontu na Gomba Estate na TPRI Likamba ni muda mrefu sasa haijapata matengenezo maalum. Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatoa kauli gani kwa sababu hali ni mbaya na wananchi wanalalamika kweli kweli katika barabara hizo ambazo hazitengenezwi kwa muda mrefu, mwaka moja na nusu sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tu kwamba barabara zote ambazo ni kipaumbele katika jimbo la Arumeru Magharibi, serikali itapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi, zikiwemo barabara ambazo umezitaja, na ni muhimu sana meneja wa wilaya ya Arumeru, meneja wa TARURA waainishe na kuweka vipaumbele kwenye barabara ambazo ni chakavu zaidi, ni muhimu zaidi na ambazo hazijatengenezwa, ili serikali iweze kupeleka fedha kwa ajili ya matengenezo haya. Asante.